Bila shaka ni siku ya 29 mwezi Oktoba mwaka 2024, ikiwa ni dakika 6 zimekatika baada ya saa 3 asubuhi. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ikiwa ni matangazo maalum ya moja kwa moja kutoka hapa studio zetu za Mombasa Road, na vile vile tutakuwa tukikupeleka katika mahakama za Milimani baadaye kuweza kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri pale, manake leo kuna shughuli tele katika mahakama hizo za Milimani. Tukitazamia kwanza kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi kutakuwa na lile jopo la majaji watakapokuwa wanaketi kusikiliza sasa hivi ile kesi yake ya kubanduliwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Je, uhalali wake ni upi? Ni baadhi ya maswali ambayo mahakama hiyo itakuwa ikitafuta majibu yake. Je, mchakato mzima uliotumika ulikuwa ni halali, ulikuwa shwari, ulikuwa safi na nadhifu? Ni baadhi ya mambo ambayo yatakuwa mahakama hiyo ikitafuta majibu yake, ikiwa ni baadhi ya kauli na vile vile sera zitakazokuwa zikiwasilishwa katika mahakama hiyo na mawakili wa pande zote mbili, mawakili wa serikali, bunge la kitaifa, bunge la seneti, maspika watakuwa pia wakijitetea. Na upande huu mwingine, naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa na mawakili wake ambao watakuwa wakiwasilisha kesi yake, wakitaka kusema kwamba kesi hiyo inafaa kuamuliwa kwamba mchakato wa kumbandua mamlakani haukuwa halali, haukufuata sheria. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yakisikilizwa katika kesi hiyo nzima. Lakini leo hii pia ifahamike kwamba upande ule wa utetezi utakuwa ukiwakilisha baadhi ya hoja katika mahakama hiyo ikitaka kuweza kusikilizwa na mahakama hiyo kabla ya kesi hiyo kusikilizwa, ambapo wanataka ile agizo lililotolewa na mahakama ya Kerugoya kuzuiliwa kuapishwa kwa naibu rais mteule Kithure Kindiki iweze kuondolewa na shughuli ziweze kuendelea kama kawaida. Lakini kwa sasa hivi mahakama hiyo ya Kerugoya imeweka kwamba bado Rigathi Gachagua ni naibu rais kwa sasa hivi, na ilitoa uamuzi kwamba kesi hiyo iweze kusikilizwa hadi kuamuliwa. Lakini kumbuke kwamba wiki jana mahakama hii iliweza kukusanya kesi zote 30 na kuzijumuisha na kuwa kesi moja. Kwa hivyo sasa hivi uamuzi uko chini ya majaji hao watatu ambao watakuwa wanaanza rasmi kusikiliza kesi hiyo. Kumbuke kwamba pia upande huo wa mashtaka umepeleka kesi katika mahakama ya rufaa ikitaka majaji hawa watatu waweze kujiondoa, vile vile ikihoji kwa nini DCJ ambaye ni Philomena Mwilu iwapo ana haki ya kuteua jopo la majaji kusikiliza kesi kama hizi. Maanake wao walikuwa wanasema kwamba jukumu hilo amepewa Martha Koome peke yake ambaye ni jaji mkuu humu nchini. Karibu sana kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Suleiman Yeri, andamana nami kwa takriban saa 2-3 hivi tukiangazia masuala hayo yanayofungamana na hatima ya naibu rais Rigathi Gachagua na taarifa nyinginezo ambazo tumekuandalia asubuhi hii. Lakini kwanza tuanze na hili ambapo naibu rais aliyebanduliwa ofisini Rigathi Gachagua amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kubuni jopo la majaji watatu kusikiliza kesi kuhusu kuondolewa kwake ofisini. Katika rufaa hiyo, Gachagua ameiomba mahakama hiyo kusitisha kesi inayoendelea katika mahakama kuu ambayo inapaswa kuendelea leo Jumanne. Hayo yanajiri huku jopo hilo linalowajumuisha majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi likitarajiwa kusikiliza ombi la mwanasheria mkuu wa serikali na bunge la kitaifa linalolenga kuondoa maagizo ya kuzuia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais. Bila shaka hayo ndiyo baadhi ya masuala ambayo tunayatarajia asubuhi hii ya leo. Mchakato mzima utakapokuwa unaanza, mawakili watakuwa wakiwasilisha hoja hizo maalum ama hoja hizo za dharura, wakitaka kuweza kusikilizwa kwanza kabla ya kusikilizwa rasmi kwa mchakato mzima wa kesi hii. Kwa hivyo tuko pale, wanahabari wenza wako pale, Fred Kagonye yuko pale, tutakuwa tunamsikiza baadaye kuweza kusikia ni kipi ambacho kinajiri katika mahakama hizo za Milimani. Lakini kwanza tuangazie swala hili ambalo pia limegonga vichwa vya habari na kuwa vinywani mwa Wakenya wengi, ambapo Wakenya watasubiri hadi mwaka ujao kujua hatima ya mswada unaolenga kumwongezea muda mamlakani rais na viongozi wengine waliochaguliwa. Na kama mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a anavyoripoti, mswada huu ambao uliwasilishwa na seneti wa Nandi Samson Cherargei umeibua hisia mseto kote nchini, huku wengi wakiupuuzilia mbali.
Of power session.
Pendekezo hilo ambalo linalenga kuongeza muda wa kuhudumu kwa rais hadi miaka 7 kutoka 5 lilipingwa vikali wakati wa vikao vya kutoa maoni vilivyokamilika wiki jana. Hata hivyo, mswada huo sasa utasubiri hadi mwaka ujao kubaini iwapo utaendelea katika hatua nyingine ya kusomwa kwa mara ya pili ama la.
Kwa kuwa unalenga kufanyia marekebisho katiba kupitia kura ya maoni, unaweza tu kusomwa kwa mara ya pili siku 90 baada ya kuwasilishwa bungeni. Mswada huo uliowasilishwa bungeni tarehe 26 mwezi wa Septemba unafaa kusomwa kwa mara ya pili tarehe 25.